Muone huyu baba. Alafu unajifunza nini?
And you learn what from him?
Njoo. Njoo, njoo. Wala mna haja kumtaja. Sawa? Mtaje jina. Baba unaitwa nani?
Bwana
Wewe unaitwa nani wewe?
Charles sana.
Naitwa Charles Sanga.
Ndio.
Una tatizo gani?
Kuna tumbo na miguu inavimba.
Eh?
Tumbo inavimba na miguu inavimba.
Tumbo inavimba na miguu inavimba.
Ndio.
Ina muda gani?
Kama miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Ndio.
Okay. Umezunguka sana.
Nimezunguka sana
Mahospitalini?
hospitali, nimekwenda pale mkoani, katoa maji kama lita 10.
Ndio.
Kaenda mjini napo wakatoa lita 10. Kaenda Ikonda mjini wakatoa lita 3. Ikonda wakatoa lita 10. Kaja Sokomatola kwa na akatoa lita 14, lakini tumbo likawa liko pale pale. Nikaenda kanisani, nikasikia kwenye maredio wanapotangaza yuko hapa hapa jirani. Nikafika akasema
Kanisa la Maturubai.
la Maturubai,
Ndio.
akasema ulete shilingi 30,000. Nikasema ninazo shilingi 20,000. Akasema mafiga yako mangapi? Nikasema yako matatu. Akasema lete 30 na mshumaa.
Kalete 30 na mshumaa.
Nikatoa hizo hela. Baada ya siku ya kwanza ya pili nimeombewa pale. Siku ya 30 nikatoa.
Ukatoa 30,000. Ndio.
Siku ya tatu akaniuliza baada ya kutoa sadaka, akasema wanapotoka waumini, wewe hapa ukae hapa. Natoka pale, siku tumemaliza ibada, nikakaa pale. Akasema sogea, nikasogea madhabahuni. Nikakaa na kiti na yeye kwa tuko wawili. Akasema hilo tumbo nataka kupona. Nikasema ndio nataka kupona. Nimekuja kwa uponyaji hapa. Akasema sawa. Sasa kanunue chungu kimoja.
Chungu.
Chungu kipya. Ulete na 300,000. Nikamwambia 300,000 sina, mimi naumwa. Hii kazi ya kufanya mimi kazi zangu ni ngumu. Siwezi kufanya kazi nikapata 300,000 kwa pamoja, labda niite nusu. Akasema hapana, nataka keshi. Nikasema hapo nimeshindwa kweli, toka siku hiyo sikurudia tena kanisani. Ndio nikasikia matangazo ya hapa kwamba kuna uponyaji, ndio nimekuja kwa Mpanje hapa kanisani. Mungu atusaidie.
Hivi labda naomba tu kwa akili haraka haraka. Huyu baba unaweza kumuomba 300,000 huyu? Kwa akili tu ya haraka haraka unaweza ukamwambia huyu baba akupe 30,000 huyu. Mbona Yesu alikuja kufanya huruma, alikuwa na huruma. Yesu mbona alikuwa na huruma?
Jesus was mercy.
Na yeye anasema tujifunze kwake.
And he will say, let's learn from him.
Yeye anasema tujifunze kwake.
And he will say, let's learn from him.
30,000 baba akasema naomba 20,000. Akamwambia mafiga yako matatu. Leta pesa. Leta pesa. Baba akajipiga akatoa. Akamwambia nenda kalete chungu, kalete na 300,000. Uoni kama kuna matusi wengine tunajitukana wenyewe?
Don't you say the abuse will provoke ourselves?
Eh? Uoni kama kuna matusi mengine tunajitukana wenyewe?
Do you know that abuse will provoke ourselves?
Kama nifanye kitu.
Inua kutoka hapo. Inua kutoka hapo. Meleta moja. Aleta mafuta moja. Eh? Hii inaenda kwa kwake, alafu hii utakuja.